Sponsor matiramwenda na ninjui Deputy President ungirimoni maundu acio. Na kwa hayo mengi na machache nitamwalika speaker wetu, Speaker Honorable Muteti Murimi, ili uweze kutujulisha wale wawakilishi wandi tulio nao hapa, na pia umpatie nafasi mwakilishi wandi hapa aweze kuongea.
Your Excellency, the Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, familia ya marehemu Kano Dombe, led by the wife Edith, Peter, Michael, Rose, the clergy, na ikaria Kirinyaga muriega. God is good and all the time. Kabla niite wenye tunafanya kazi na wao, I'm also a student of Director Kano Dombe at Murang'a High School, na kwa heshima niulize if there is anybody an alumni of Murang'a High School ako hapa na sisi asimame so that the mourners be able to recognize and appreciate your presence. Kabla niongee, nataka nipee nafasi wenye tunafanya kazi na wao pale bunge wasimame, apart from mheshimiwa wa hapa akuje apeane rambirambi zake as he also introduce the same team from the executive. Waheshimiwa wenye tunafanya nao kazi, nafikiria tuko tu na mheshimiwa hapa. Kuna mheshimiwa Bosco, he is a nominated member of County Assembly. Bosco, just wave to the crowd. Kuja hapo wave the crowd wakujue. Ya Mheshimiwa Bosco ni mheshimiwa representing the youth na salimiana tu.
Our Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, members of Parliament present, our Senator, na andu a Ngungu muriega. Muriega ringi. Ba marĩtwa njĩtagwo na Bosco. I'm the member representing the youth in the County Assembly of Kirinyaga. And I have only one request to the Deputy President. Nĩ atũbeire wĩra wa kũhũrana njobi, and we are still working on it. We are supporting you. But as a member representing the youth, our Deputy President, I come from Mutira Ward, that's where I represent, but we are doing the county tournaments. And on Sunday, no, Saturday, we have a fundraiser for our team called Kirinyaga Stars, which is now playing to the Division 1. And I request you to support the team because those are young boys, because we are trying to bring them together as we fight alcoholism. Thank you so much.
Mheshimiwa Daktari Mbogo.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Our Lordship Bishop, the clergy, my fellow leaders and mourners and the family of Mwalimu Kano. Bwana asifiwe. Hamjambo. Murega tumukumie Yesu Kristo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Dr. Isaia Mũrĩithi Mbogo. I'm the area MCA. Hapa wananiita Aizo. And today we are here to mourn and to celebrate the life of Mwalimu Kano, who by extension happens to be my uncle. Na mengi yamesemwa kuhusu Mwalimu Kano. I wouldn't have much to say about him because a lot has been said. Lakini wakati nilikuwa naomba kiti, as you can see me, I'm a young person, he called me even before I was voted. Akaniambia ninataka tukae chini na wewe. And when we sat down, he didn't have much to say. He told me, when they vote for you, go and serve them. Kuna mtu alisimama hapa akasema Mwalimu Kano was like a prophet. He prophesied that I'm going to be a leader at my young age. I went to Baricho Boys High School, and when I stand here and see the alumni of Kianyaga Boys, I feel jealous. Ningeomba tu kama ningerudi nikuwe kijana Ningerudi high school niende Kianyaga Boys High School. I went to Baricho Boys High School, and when I did my KCSE, I was a top candidate in Kirinyaga County. I went to School of Medicine, where I schooled with Rigathi Gachagua's son, kijana yake yule daktari. He was my classmate, and I tell you, if there's someone you should appreciate, is a teacher. The teachers who are here, we want to appreciate you for the good work you do and for the great people you turn and convert them to be what they want to become. Kwa sababu a pastor or a reverend akisimama anaongea Biblia, mwanasiasa pia akisimama ataongea siasa. Your Excellency the Deputy President, mimi sina mambo mengi ya kukuomba. Actually, I just have a lot to thank you for, because what we had been pushing for, hii Kabare yetu tumekuwa for the longest time we have not been enjoying water. Mwalimu Kano alikuwa ameniambia about the project yenye chairman ameongelelea hapa, lakini what he had promised me ni kwamba atanileta kwa ofisi yako na atanipeleka kwa ofisi ya chairman. Kwa hivyo chairman, juu wewe ndiye tumejuana leo, tafadhali ningekuomba nikikuja pale kwa ofisi unifungulie milango ndio watu wa Kabare waweze kukunywa maji. The other thing ningependa kusema pia, NIA walitufanyia mradi inaitwa Rukenya Water Irrigation Project. It was a CSR from NIA. Lakini kitu tunaomba tafadhali, mkitufanyia hiyo mradi mtuongezee pipes, because at least mkituletea maji, hawa watu wanataka hiyo maji iwafikie kwa maboma. Hiyo ingine Wakang'ara amesema, hata kama amesema alikuwa hiyo pande ingine, hiyo mambo ya lami mheshimiwa utuangalilie. Na tumesema ya mwisho, kuna mtu alisema kijana akiomba mkate haezi akapatiwa, actually ni chairman, haezi akapatiwa mawe, si ndio hiyo? Your Excellency, I want to tell you, Mwalimu Kano, kuna kijana alifundisha na huo kijana he is in our midst. Ningekuomba kwa unyenyekevu huo kijana umwangalie. Look, simama, baba yetu ako hapa, atuone, akuone. Huu kijana ndiye amesoma eulogy. We went to Baricho Boys with him, amesoma sana na amesoma political science. Kwa hivyo Your Excellency, ukikumbuka huo kijana, hata ukimrusha huko kwa ofisi tuseme ile ya come here go there, we are going to appreciate at the people of Kabare. Ya mwisho nataka kukuambia Your Excellency, wewe ndiye baba yetu ya mlima, and all I have to tell you ni kwamba you are the mountain and the mountain is you. Usitishwe, wewe ndiye baba yetu na tunakupenda sana. Asante sana, God bless you. My name is Dr. Isaiah Muriithi Mbogo, the MCA Kabare Ward, and as you see me and you see the rest, Kabare itasonga mbele. Thank you so much.
Thank you, and Dr. Isaac. Niko na machache ya kusema, Your Excellency. Before you left, I was saying I'm also an alumni of Murang'a High School, na mimi ni product ya Colonel Ndombi. So if much have been said about Colonel Ndombi, and if we are to write about Colonel Ndombi, I think we write so many books about him. This is a man who lived his life to make sure that he served the world in the best way he can. I met Colonel Ndombi in 1994 through my father, who was a teacher. Na kutoka hapo, the rest is history. I found myself in Murang'a High School, and it is through Murang'a High School that I was able to shape my life. Na mimi nitataka kusema mambo tatu. My take home from Murang'a High School, Bwana Michael, I came to Murang'a after you left. Colonel Ndombi was a disciplinarian. And I remember one day I was told in 1996, he had to suspend Mr. Michael, the son, akuje nyumbani, akuje na mzazi, because he was lacking some discipline. So he was a disciplinarian, and I was also a victim, because one day hata mimi nilitumwa nikuje na baba yangu na tukaambiwa turudi nyumbani. And it is because of what he instilled in us, we are where we are today. He used to tell us, God is very grateful. He's given us 24 hours every day. The difference between successful people and mediocre is how you spend the 24 hours. We took his advice very well, and we are proud that when this man is resting, he is happy. He's brought so many, many important people in this country. Your Excellency, the Deputy President, akukushukuru sana. Tulikuwa na mashinda ya pombe wakati tulikuwa hapa Kirinyaga. Tukakubaliana tutapitisha sheria yenye nilikuhakikishia tulipitisha na ikawekwa sahihi na gavana. Hiyo sheria, it is in force, and I want to thank the county security team. They've been very supportive in towards the implementation Of that act of the county government of Kirinyaga. Mambo ya pili, it is about the support you've given to this mlima. Wewe ni baba yetu and we are firmly behind you. Ona nyumba andu mahũrana, tulete pamoja so that mountain will not be a laughing stock like the way we see people talking about Luhya unity. Sisi hapa tunasimama na wewe na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, as Bishop said, we will have the next president of Kenya coming from the Kianyaga High School alumni. Nikimalizia, nataka kuwaomba wabunge wetu. Asante sana Seneti, mlisaidia mkasema pesa ikuje mashinani na mkapitisha 415 billion. Wenye division of revenue bill ilienda pale mbunge, wabunge wetu wanataka kupunguza. Wananchi wa Kirinyaga, you can see the fruit of devolution wakati pesa inakuja mashinani. We've been able to do a good level 5 hospital. We are upgrading to level 4 hospital in Kianyaga and in Mwea. We are doing an industrial park. We are allocating enough money for the bursary. Those things has never happened before. But courtesy of devolution, tunaweza kuleta maendeleo mashinani. As we prepare this discussion of one man, one vote, ile yenye tuko nayo tusiachilie. Tafadhali wabunge wetu, support devolution, sababu that is the agenda we have, that is the promise we give to our people to transform their life through empowerment. And empowerment can only be providing resources hapa mashinani. Otherwise, nataka kufikisha hapo, and before I sit, Senator Murango, nikubalishe, I recognize the team from the executive that is here and pass my condolence and who is away with the president. Angelitaka kuwa hapa na sisi, ni rafiki ya familia ya Ndumbi, aniambia nifikishe rambirambi zake, and when she come back we'll pay a visit to the family. Otherwise, wenye tuko nao hapa from the executive, tafadhali simameni. I'm going to recognize you. We have Waziri Karbat in charge of trade, tourism, marketing. We have Waziri Migwi who is in charge of road and transport. We have Waziri Musimi in charge of sport, and you also have Waziri Millicent in charge of environment. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Spika, umesahau Kefa. Kefa, simama tena uonekane. Nadhani kwa sababu ya kipara. Ningeomba kwa sababu kazi kubwa sana ni ukipata mwanasiasa microphone na aone watu ni wengi. Hapo inakuanga ni mauano kuambia mtu aache kuongea. Kwa hivyo ningeomba nikikupatia nafasi kwa sababu time imeenda. Tafadhali chukua dakika 2 peke yake kuongea. Naomba tafadhali. Karibu uongee na watu.
Thank you so much, Senator Murango. Your Excellency, the Deputy President, our Lord Bishop, together with your clergy, the family of the late Colonel Ndubi, father relatives, friends, and all those who have come from Kirinyaga and outside Kirinyaga. Hamjambo. Yes, I want to really take my time and not exceed what I've been told by the senator here. I want also to count myself as part of alumni of Kianyaga High School by virtue that my husband was also a student in Kianyaga High School. He did his Form 4 in 1984. So when you talk about Kianyaga, I'm also proud because when you are calling for the alumni, my husband, if he was here, he could have stood. And I want to congratulate the good work of Colonel Ndubi. I knew him when he was executive secretary, Kirinyaga Nat Branch, when I was also an official in Nat Branch, Murang'a South. I'm a teacher by profession, and therefore he's a man that I know. And I want to confirm of what has been said, and I do not want to repeat that. Your Excellency, thank you so much for coming and being a good student and as somebody who wanted to be notified with his principle. This means you are a very disciplined boy that time. You see anyone who had a principle and doesn't want to get closer, you know there was an element of indiscipline. But for you, and the many times you have talked about Kianyaga High School, Is because you are a force to reckon with when it comes to the performance and to the students whose records were straight. And because we have talked about hii Kiingereza mingi, allow me to switch on to our mother tongue a bit, and so that I may capture a bit of our young men and women who are in our midst. Your Excellency, thank you muno nĩ wĩra ũrĩa ũraruta. And I want to tell you, just look forward. Don't get distracted by noisemakers. There is a lot that you're given by His Excellency William Samoei Ruto. Na kuna ile kazi umepewa. Maneno kama hiyo ya agriculture, kahawa, majani, maziwa na kila kitu ambaye Murango ni chair kule Senate. These distractors do not want you to perform as you're supposed to, so that they get something to pick. Leave us to deal with the noisemakers. Kweli ya urongo? Na aingĩ arĩa mararia, they were not there when His Excellency the Deputy President agereire mathĩna mena His Excellency William Samoei Ruto. No thaa ici tondũ thia ĩrĩa yahĩtagwo nĩ yahĩtirwo na ĩkĩigĩrĩrwo metha-inĩ, thaa ici nĩguo marenda kuga kũgũrũ gũgũthiĩ nao, kĩongo gĩgũthiĩ nao. No rĩrĩa yahĩtagwo ĩ gĩthaka gũtirĩ mũndũ wakuhĩrĩirie. Amwe marĩ busy na TSP na angĩ marĩ busy na Jubilee. They just joined us later hĩndĩ ĩrĩa thirikari yabangirwo. Na rĩu nĩ wacio ũraigua makiuga atĩ kwĩna mwatũka na gũtirĩ mwatũka wĩho. Niĩ ingiuga they are noise makers, na twagĩrĩirwo nĩ kũmatua noise makers. Na Your Excellency ũrute wĩra waku na thirikari ĩno ya William Samoei Ruto iko gangale na inasonga na iko ready kufanya kazi. Na tucoke ta andũ a Mount Kenya tugie na unity. His Excellency the Deputy atwĩraga mbogo itithiaga na ũingĩ nĩ kwenda, no nĩ ũndũ wa gwetha ũrũmwe, na ũrũmwe nĩguo ũrehaga ũritũ wa maũndũ. Koguo niĩ no nyende kuga acio mararia makiugaga ciathire na ciaikũrũkire, ingiuga andũ a Mount Kenya tuikare twĩ united. Na njoke ndĩmũrie atĩrĩrĩ, andũ a Mount Kenya, we are with all those other tribes in parliament and we feel them. Hĩndĩ ciothe makoragwo na mĩcemanio, ũkaigua Rift Valley mũcemanio hana, ũkaigua Western me mũcemanio hana, ũkaigua andũ a Coast na North Eastern me mũcemanio hana. Kaĩ gwĩtuĩkire andũ a Mount Kenya mathiĩ mũcemanio no kuo gũtuĩkaga kwĩna tribalism? Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora tũkĩgayanio, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya acio maratwĩra, tondũ nĩ tũramenya nĩ akũ, nĩ tũĩ unity yao ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Koguo niĩ no ndĩmũthaithe ta mũjumbe wa constituency ya Maragwa ũraserve term yake ya kerĩ, let us remain united na tũkorwo twĩ focus na tũrũmĩrĩre His Excellency the Deputy President Rigathi wa Gachagua. Na wherever you are, wagĩrĩirwo nĩ kũigua biũ wĩna ũrũme atĩ nĩ ũrĩ na njamba, tondũ ndũngĩtongoria mĩera. Twĩ njamba ona ithuĩ onakorwo nĩ twĩkagĩra thikati. Kweli ya urongo? Kweli ya urongo? Na ndũngĩkorwo ithuothe watũtwarire ũgĩtwĩra tũrore mwena ũyũ, tũcoke tũtuĩke atĩ nĩ tũgũtuĩka distracted. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra those are mere noise makers. Mũndũ ta Mwangi wa Kiunjuri etirie gĩtĩ kĩa gavana gĩkĩmũrema, akĩheo ministry ya agriculture, akĩmes na agĩtigithio wĩra. Tũgĩetha thirikari ĩno ya Kenya Kwanza, arĩ busy na maũndũ make ma kĩama. Na rĩu nĩ woroiga atĩ His Excellency the Deputy President atĩ akorwo ndũiganĩire nĩ tũiganĩire, atĩ wĩke ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũmenya, atige kwarĩria na kũu ararĩria kũraihu, oke arĩrie Mount Kenya, noke Murang'a, noke Maragwa, tukamũnengere atumia madiru nake ona ti arũme, to size yake ndĩhana ya kũdirwo nayo nĩ arũme. So we want to tell you, Your Excellency the Deputy President, be firm in whatever you are doing. Angĩkorwo nĩ kũrĩ na atumia merĩndĩ kũrũgama nawe na kũrũa ĩna warũme arĩa twĩ nao, na nĩyo security ĩrĩa nene. Niĩ ingĩkwĩra, don't get distracted. Rora kahũa kake na bei kana andũ a Mountain nĩ mateithĩka macani, na warĩkia na gũkũ, we you are our national leader. Njohi tũ ũndire nayo nĩgetha atumia matigwo mĩciĩ magatigwo mena ciana cia kũrora.
Tondu nayo thirikari ĩngĩgĩtuĩka ndĩra produce rũrĩrĩ rũrũ, to no tũrakua twahota kũhuka na rũciũ nĩ tũrarũbatara na nĩ ũrabatara kura nyingĩ. So tembea here and even within the country, na ũmenyage thutha waku tũrĩ kuo. Nĩ ndaiguĩte mũndũ ũrakorota ndĩrarigĩtwo harĩa ndĩrarĩ ĩkarĩ kĩ ũtatwĩtĩte. Ndũkũhutio na ndũkũnyarirwo. Thirĩ ũrĩa ũrarĩha nĩ wa gũkorwo wĩra waku nĩguo ũnyitĩte, tondũ thirikari ĩno ũkĩmĩetha ndigwĩciria nĩ kũrĩ wagereire ruo ta rũrĩa mwagereire mwĩna William Samoei Ruto. Koguo andũ nĩ matige kumĩra na gũkũ ũguo mĩbutĩti-inĩ kwambĩrĩria kũgamba na twaiga twĩrĩ ta atumia a mountain, na ruo rwa mwana rũĩkaine nũ nĩ mũtumia. We mũndũrũme nũ hĩndĩ ĩrĩa warĩ ho maũndũ maku marĩ o wega na waiguire o wega. Mũtumia nĩwe watigirwo akue nda mĩeri 9 na acoke arere meke marĩa mangĩ. Ũyũ ndekũhutio, na angĩhutio twambie tuko chonjo. Kwani ni gani? Asanti sana.
Asante sana Mheshimiwa Maua. Hii nafasi nitapatia SG Veronica Maina, Senator Veronica Maina.
Asante sana Senator Murango, siku ingine uniite kabla ya Honorable Maua kufika kwa stage. Your Excellency Deputy President of Republic of Kenya, aka Riggy G, the family of our departed brother, Mwalimu Kano, Mama Judith, together with your children, all the leaders who are present here, alumni wa kutoka Kianyaga, na all the mourners. God is good all the time. Kwanza sana kwa familia, nimefika hapa. Mimi naitwa Senator Veronica Maina, nominated senator kutoka Murang'a County, also former UDA, kusema pole sana na kuleta rambirambi zetu kwa niaba yangu na kwa niaba ya familia yangu. Tumeona vile mwalimu amefanya kazi nyingi sana mpaka he raised a great army of great leaders in this country. Your Excellency, today I'm very proud of the work Mwalimu did for you to raise for us in the nation of Kenya a deputy president. Can we just give a clap to Mwalimu, though he is fallen, and the family will receive that compliment. We are proud of him. I did not know him personally, but looking at the great people that he has raised, I know he has left a rich legacy. He has done his work. And I like what our bishop talked about, the purpose-driven life. What purpose do you live for? Today, as I sat listening to the eulogy, I asked myself, what do I live for? And I pray that as family, you will push this legacy and you make your dad proud even as he rests. Sitaki kusema mambo mengi, but I want to leave you with Revelation 2:14, that he will wipe away your tears. There'll be no more pain, no more crying, no more mourning, because that will be in the past. But there is a day God will give you all the peace and he will wipe away your tears. Na hayo Honorable Maua ameongea, Your Excellency, nataka tukuelezee hivi. Unajua tumetoka mbali sana mimi na wewe. Tumetoka kule kwa chama, tulikuwa kwa chama iliitwa Jubilee Party, nikafanya kazi nyingi sana kama one of the daughters within the mountain kutoka Murang'a County as a secretary general mpaka tukapata serikali ya Jubilee. Kutoka hapo tukatembea UDA. Pia Your Excellency, mkaniuliza nikuwe secretary general. Tukafanya kazi nyingi sana na nataka niwashukuru sana watu wa Kirinyaga County because of voting in the UDA party. Jipigie makofi. Na nataka kukueleza hivi, you never made a mistake in electing our President William Ruto and our Deputy President Rigathi Gachagua as the leaders and the CEOs of this nation. Let me tell you, if you would have tried to do a different thing, sahi ungekuwa tunalilia choo. Mnajua hivyo ama hamjui? We think things are difficult, they would have been worse. Unaona tulikuwa na deni kubwa sana hii nchi ya Kenya. Na if it was not for the prudent management of the economy pale waliipata, hiyo deni haigelipika.
Kwa hivyo hatujaenda vibaya. Na Bishop, nimekusikia ukilia mambo ya kahawa, na ni vizuri kulia ndio tuelewe pia kama viongozi what wananchi are going through, na mambo itakuwa mazuri. Ile kazi imefanyiwa coffee reforms, tea reforms, in a short while, you may not experience it immediately because it does not take a week for that coffee to be bought in the international market. But in days to come, Kenyans will be very happy. Your Excellency, just like Honorable Wamaua has said, I know for a fact I signed your certificate together with the president. We have one president in this nation, that is President William Ruto. We have one deputy president in this nation, that is Riggy G, His Excellency Rigathi Gachagua. Those are facts, they are not disputable. Before the people of Kenya, before the Constitution, even before God, you were ordained as the leaders in this nation, and we fully support you. From the mountain, you have our blessing, Your Excellency. One of the things I would want to request you, do not pay attention, because I remember the Nehemiah of the Bible. When he was rebuilding the walls, Your Excellency, there were some people called Tobias and Sanballat. They were there. What were they saying? They were saying this wall cannot be rebuilt because even a small fox can make the wall just drop off and collapse. Nothing is going to collapse in Kenya under your leadership and the leadership of our president. So, Your Excellency, we fully support you. Do not pay heed to the detractors. Continue doing your work. There is nothing they are changing. Wananchi ndio wanakuwa na kura ya kuchagua rais na deputy president. Ubarikiwe na tunakuombea familia. God bless you. We are praying for you. May God comfort you and may Mzee Kano rest well and rest in peace. Thank you.
Thank you very much, Senator Veronica. Tukuje nyumbani, Mheshimiwa Gachoki Gitari. Karibu ongea na watu.
Your Excellency, the Deputy President of this Republic, Rigathi Gachagua, our colleague leaders, the clergy led by the captain, Bishop Kivusho, mourners na familia ya Colonel Ndombi, Bwana asifiwe. Bwana Deputy President, I'll be very short and brief because of interest of time. One of the things I want to say that Colonel Ndombi was my very close friend, and as much as I did not have the luxury of going to Kianyaga High School, I can assure you that Akina Gachoki David, we were in the same years, and Vundi, but whatever they used to tell us about Colonel Ndombi, tulikuwa tunamuogopa hata Kerugoya. Kama tumekata kona kutoka Kamwiro, tukisikia Colonel Ndombi ako area, tunakatia kona ile ingine. So he was a role model to all of us. Na tulikuwa tunaambiwa na akina Gachoki, mkikutana hata Kerugoya utapata msita. Even if you meet, akuwe suspicious na wewe, wewe umetoka shule. He deals with you, ukimuuliza anakuambia hiyo viboko nimekupatia ni ya the next thing that you'll do. So you receive punishment in advance. To the family of Colonel Ndombi, we are together. Bwana Deputy President, I want to tell you that Colonel Ndombi, there's a time he came to Nairobi looking for me and Mheshimiwa Gichimu. And Mheshimiwa Gichimu alisema na niambia, alikwambia he is out of the country. That's why he did not manage to come here. Na akaniambia nisalimie nyinyi na watu ya Gichugu. Alikuwa amenituma hivyo, Bwana Bishop, umemumiss, lakini ako Atlanta with Committee on Trade. Ngwenda kuga atiriri, COVID Colonel Ndombi okire Nairobi agĩtũcina Gĩcimo, agĩikara thĩ akĩnjũria wĩ kũ njũke, ngĩmwĩra mwarimu niĩ ndingĩũka, ndũngĩũka no njũkĩte kũrĩa ũrĩ. Akĩnjĩra get hold of Gichimu and you tell me where to meet. So I went with Gichimu to Fairview Hotel and we met. Atũririe Gĩtarĩ na Gichimu nĩ atĩa mũreka na kile mũtiarĩirwo KMTC, what are you doing? Can you act very fast? Then from there he called the PS, Mary Muthoni, who is from Gichugu. And I can assure you, Bwana Deputy President, we have all the approvals and we got a piece of land from the county government, and now we are trying to push for budget, and I told you that, and you are supporting us. Another thing, Bwana Deputy President, Hii familia ya Kanu, like somebody has said, baba yake hakuandika barua ya kuresign from NIA. It is death. If you find it within yourself, please shika mmoja wa Colonel Ndombe's family ukae na yeye so that your legacy, I know what you had planned for Colonel Ndombe, please don't cease, continue with that and we will be praying for you. Bwana Deputy President, kũrĩ andũ mararuta wĩra kũrĩa kwa TSC maumĩtie kĩongo ta karaĩ ka mũtu. Andũ acio maratũreteire mwarimũ na ndakwĩrĩte tũcemanĩtie nawe bodi ikiuga mwarimu nĩ agwĩthĩtie cukuru, bishop akĩandĩka marũa na ningĩandĩka marũa na still mara insist no mekũrete mwarimu ũcio. Tugaga atĩrĩrĩ, nĩ kwega ku protect watho no tũtikagio kara maitho, tũtikũretera mwarimu ũregetwo cukuru ingĩ kana tũkũretera mwarimu ũregete cukuru ingĩ. Koguo nĩ tũkũmenyerera cukuru ya Karia mwarimu gũtirĩ kũraricovo na nĩ marane pressure county director of education na makane TSC director of education ati matware mwarimu ũcio kĩa vinya. Tũrauga atĩrĩrĩ, tũtikũingata mũndũ ũraperformaga thukuru who is barely 6 months, so if your sisters will be happy. Ya mwisho, Bwana Deputy President, the bishop spoke to you and spoke to Mama Rose. He said, rĩrĩa kwathiĩtwo na kanuga gatarũ keinaina rĩ, andũ arĩa marĩ gatarũ-inĩ kau rĩ, mamũririe, "Don't you care?" And he was asleep. What the bishop did not tell us, whether he woke up, whether Jesus woke up or not, but I will check in my Bible to see whether he woke up. Bwana Deputy President, you are the second in command. We are your children and we are behind you. Na sisi tukiona kanuni inafanya hivi, bado tutakuuliza, don't you care? The way they asked. Tutakuuliza hivyo. I would pray, stay to your line. Stick to your lane. Leave the people who are cheering you, leave the people who are bringing you down, we'll deal with them. Wakitushinda, hawatutushinda. Angĩkorwo nĩ tweyumĩririe hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na ngara nĩ deputy president gũtega ũndũ arĩ oĩ kũrĩ andũ mea matarĩ makoma Kenya nĩguo ona matarĩ maingĩra borithi. Deputy president nĩ ũguo no makie deputy president nĩ kaũndũ ka mũico. Nĩguo mũtungatĩri witũ nĩguo ũhoro wa Kabwa deputy president aria kiugo ta baba witũ Kenya evone. Asanteni na Mungu awabariki.
Na sasa nitaita Mheshimiwa Gacheri Gaito, alafu ndio sasa tumalizie. Karibu Mheshimiwa Jerry.
Your Excellency, our Bishop na familia na andu ma Gichugu, mumega mumega ringi. Angikorwo ni uranyona njika na guoko mundu atari ona gaceri gaceri aigana uguo ahana uguo na aragia uguo. Na mwanzo mimi nimekuja kuleta rambirambi zangu rasmi, manake tumesikia wengi wamesema kuhusu mwalimu na sitaki nizidishe hapo, lakini mimi nataka niambie familia ya kwamba na wale sons and daughters ambao wameachwa, Mungu atakuja kuangalia. Mimi najua uchungu wa kuachwa na baba, manake baba yangu mzazi aliniacha wakati wa siasa, na ninjokagiria andu ma Kirinyaga ngatho muno ni undu mathurire gutari kindu manjitirie. Koguo hindi iria mwaigua muhinyikiriire ni undu umuthi nituoka guku no mundu ni ekuinuka mucii kwao. Uria mwatigirwo uria ngingira ithenya riu haria baba wanyu mwarimu aranyitiriire ni Ngai. Kwa hivyo ile siku mtasikia ya kwamba ni undu mundu niecokagia rimwe na akeyuria ciuria, hindi iria mwaigua ni murenda kwiyuria ciuria mukaririkanaga hindi iria kana mathaa maria mothe mwahetwo ni Ngai na baba wanyu. Mimi Your Excellency sitaki kunena sana, lakini nataka niseme mawili matatu. Your Excellency, guku arimi aitu ni makawa na macani Na Your Excellency, nĩ tũrona kũrĩa kũngĩ gũgĩthiũrũrũkwo na andũ makerwo atĩ thirĩ wao nĩ marĩhĩrwo. Arĩmi a kahũa na macani gũkũ Kirinyaga County, kĩrĩa ndingĩkũhoya tawa Deputy President, ona mathirĩ marĩa menamo thirikari ya Kenya Kwanza ihakikishe nĩ amariha. Manake Your Excellency, hawa watu walichagua serikali ya Kenya Kwanza na walitokea kwa wingi. Na Your Excellency, nĩ ũĩ guoya ũrĩa andũ ma Kirinyaga mendeirio. No korwo gwĩ kĩndũ kĩa bata nĩ atĩ andũ ma Kirinyaga County ona wamona makirĩte ũguo mathikagĩrĩria mũno, na he handũ mandĩkaga mena nginya ka notebook, nĩ maroya notes, makarora Gacheri makauga ehe, makarora ũrĩa ũngĩ makauga ehe, makarora mũndũ ũngĩ, na mũthenya ũmwe nĩ mareruta notebook ĩyo. Na Your Excellency, nĩ weũ mwathuriro mwĩna President William Samoei Ruto. Manake Mheshimiwa Wamau amesema ithuĩ tiketi ĩrĩa tũĩ nĩ ĩrĩa yarehirwo 2022, na tiketi ĩyo yarĩ na President William Samoei Ruto na Deputy Rigathi Gachagua. Na Wamau amesema na Gacheri nĩ eraga andũ ma Kirinyaga nĩ akamaga mĩrũthi aikarĩire njege, no ko magĩciria nĩ jokes. Koguo ũguo Wamau auga hĩndĩ ĩrĩa harĩkinya hau, Your Excellency, na ũhe rũtha rwa kwandĩka karisti kau, kũiga karisti ka andũ arĩa mareciria atĩ no moke makwenyenye gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ũnyitĩrĩire kĩrĩma. Na niĩ njũrie andũ ma kĩrĩma na gĩtĩo, andũ arĩa othe marahũra Deputy President, arĩa marabangira kana gwĩcirĩria kwenda gĩtĩ gĩake nĩ andũ a gũkũ kĩrĩma. Kweli jamani, sisi tutaonekana vipi kwa wale watu wengine? Yaani watu wameangalia tu, wanaona watu wa mlima wanapigana left, right na center. Wajua mimi ni mchanga wa siasa, lakini nimeona mwalimu wangu pale wa history, etagwo Mr. Nganga, Mr. Njanja. On mwalimu njohera nĩ ũndũ nĩndahitia rĩtwa, etagwo Mr. Njanja, na nĩ njũĩ ati hautogerete, it is not the right way. Mimi naomba kwa heshima sisi wote tushikilie Riggy G. Kama kuna wale wanaota waote, walale na waote tena. Manake ndoto sio mbaya, unaweza kulala ukaota tena, ukaamka tena, ukaota tena, ama vipi? No mundu uria tuwi kirima Mount Kenya region, mundu uria angitutetera na arimi ma kahũa, nĩ ndaigua Bishop auga matirĩ marona kanyamu, ona ni ndĩ mũrĩmi wa kahũa Bishop, karĩa ndatigĩirwo nĩ baba wakwa, ona ni ndirĩ ndĩrona kanyamu, nĩ njũĩ Riggy G nĩ ekũbanga akĩbanga arĩmi ma kahũa. Arĩmi ma kahũa marenda guaranteed minimum return, mbeca mũhuko-inĩ, nĩ ũndũ nĩcio twereire andũ aitũ. Macio mangĩ, Your Excellency, wenyitĩrĩra tu kĩrĩma, acio detractors sisi tutapambana na wao vilivyo. Okorwo nĩ gĩthũngũ ona nĩ ndĩkĩaragia kĩingĩ mũno, andũ ma Kirinyaga nĩ moĩ nĩ mandomithirie. Akorwo nĩ Gĩkũyũ nakĩo no njaragia. Koguo gũtirĩ kĩndũ na gũtirĩ mũndũ ũgũtũrema ili uweze kufanyia hawa wananchi kazi. Nikimalizia, Your Excellency, baba wakwa atanahuruka nĩ anjĩraga wĩikare na ũhoreri ta ndutura na ũgĩ ta nyamũ ya thĩ. Na acio mareciria nĩ megũkorwo Judas ma kĩrĩma tũmarorete mũno, na andũ aya nĩ maroya notes, na mũthenya ũgakinya nĩ makaruta notebook yao ili tuweze kupambana na wao. Kwa hiyo hayo mengi na machache, mimi nataka niseme tena pole kwa familia na niseme ya kwamba Your Excellency, tutakuweka kwa maombi, manake uongozi utongoria ni muritu, na najua Bishop akiwa hapa mambo yataenda sawa sawa. Asanteni sana, Ngai wa moyo amurathime na mwike wega.
Asante sana Mheshimiwa Njeri, na mimi nitanena machache alafu ndio nimuite naibu wa rais. Naibu wa rais, katika kazi ambayo Mwalimu Kano alikuwa anatarajia kufanya, moja ilikuwa ni hiyo Mekarara Water Project, kulikuwa na Kiambithe na Rukenya. Wakati kuna damu ilijengwa pale, Mheshimiwa Rais, kuna CSR ambao walisema watu walio karibu wanafaa wapatiwe maji. Tungeomba kwamba tufuatilie, NIA wako hapa kuhakikisha kwamba hiyo miradi imekamilika kwa niaba ya Mwalimu Kano Ndumbi. Naibu wa Rais, sio mambo mengine, ni mambo ya kahawa. Na unajua mambo ya kahawa hata si mambo ngumu sana. Vyama vya ushirika kwa wakati reforms zilifanyika za kahawa, Wote vyama vya ushirika wako na pesa ambayo imeuzwa kahawa. Nilipokuwa nikiulizia ulizia, niliambiwa kuna kahawa imebaki kama kilo 1000, kilo 2000, ndio wanangojea wauze ndio waweze kutoa pesa ya kahawa. Ningekuuliza ukituongoza, naibu wa rais, waambiwe kwanza watoe rate kabla ya mwezi haujaisha. Wakulima tayari wanalalamika, Bishop analalamika, na si vizuri Bishop akilalamika kwa sababu ya pesa, na tunajua pesa ishafika. Na ninajua si pesa mbaya kwa sababu tumekuwa tukifuatilia mnanda wa kahawa katika Nairobi. Hiyo ingine, Mheshimiwa Rais, ni kwamba pia wakulima sasa round hii sijui kuliendaje, fertilizer ya kahawa hakuna. Wamejaribu, wengine wameanza kununua madukani kama kawaida kwa sababu kahawa sio kama mahindi. Sijui ni nini imeenda mbaya, lakini najua ya kwamba maybe next time kutakuwa kuzuri zaidi, tuendelee katika huo mfumo ulikuwa wa mbolea ya ruzuku. Mheshimiwa mwenyekiti wa NIA ameongea mambo ya konokono. Imekuweko na imesumbua sana, naibu wa rais. Barabara ni mbovu. Kitu ya kushangaza ni kwamba barabara on farm za mchele katika Mwea hazijawahi tengenezwa toka uhuru patikane. Ukiingia pale, naibu wa rais, utapata shida ni nyingi. Hiyo pia utatukumbuka kama watu wa Mwea. Na nikimalizia niongee jambo ambalo limekuwa linaongewa na watu sana. Unajua naibu wa rais, Mswahili husema ndau haiwezi didimia kwa maji, isipokuwa maji yaingie ndani ya ndau. Maji iliyoko nje ya ndau hakuna venye inaweza fanya ndau kuingia chini ya maji. Tunasumbua sana naibu wa rais, ni watu wa mlima huu. Kuna watu ambao wako na ndoto kwamba wanaweza kukutoa mahali uliko wakalie. Mtu ameshindwa na kufuga kuku anataka kufunga ng'ombe. Tungetaka kusema ya kwamba watu wajifunze. Na mimi naibu wa rais, mimi katika uchaguzi uliopita gavana ni mama, ni Waiguru. Mwakilishi wa mama ni Gaseri, ni msichana. Mimi senator, mimi ndio mwanaume. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo mimi ni mzee wa mboma. Kwa hivyo nakwambia hapa tuko imara, tutafika mahali, tutasoma maneno ikifika hapa, lakini usiumbishwe na mtu yoyote. Akikuwa mwingine naona hao ndio Mwangi Kiunjuri, wengine nimeona akiandika kwa mitandao. Andu itu no twitikira twenderio ngitike umba. Tutige ng'ombe yakwa muturumirire mori. Na ni muĩ mori ni ciaraga ĩgathuka nyondo ĩkagĩirie ngiuma. Naibu wa rais, tutakaa na wewe. Sisi si wajinga, tunaona umuhimu wako ambao unafanya, ukae hapo, uende umalize tamu na usonge hata mbele. Tuko na wewe mia kwa mia. Na tuithuĩ tutingĩtĩkĩra kwĩbinga ta thurarĩ ta mwana, tuteke ndu turona, gũtirĩ tuketha matunda rungu rwa mũkĩma twĩrĩtwo atĩ bau nĩbo maembe marĩgwa. Hiyo hatutakubali. Na mimi nasema ya kwamba wale ambao wanazunguka, ambao wanajaribu kuingilia uhusiano kati ya naibu wa rais na rais, sisi ndio tuko. Tuliumia sana. Na naibu wa rais unajua hivyo. Wewe ulikuwa mstari wa mbele hata ukifungwa. Hata mimi nilishikwa. Mimi mwenyewe nasemanga niliona polisi kama karibu 10 na kitu. Wako na sura nzito kama ile uji napewa mama maternity wakitafuta kwangu. Kwa sababu nilikuwa na kufuata na Rais William Samoei Ruto. Hatutaki kuwa mahali ambapo wachache watafanya sisi tufanye uamuzi, tutafuata huyu ama tutafuata huyu. Hiyo hatutakubali kama mlima. Na niseme ya pili nikimalizia. Ukiangalia sehemu zozote zile, na naongea kwa Kiswahili ndio pia ifike mbali. Ukiangalia kwa Waluhya hakuna mwenye anang'ang'ania kuchukua kiti ya Musalia Mudavadi. Ukiangalia kama ni Kilifi, niko na speaker wa Senate anaitwa Kingi. Hakuna watu wanamsumbua akiwa pale wakitaka kung'ang'ania kiti ambayo bado inakaliwa. Sisi mlima ndo tumekuwa wajinga kiasi ya kwamba tunavua tu katika kikapu ya samaki ambayo tumeshika, kuliko tupige hesabu mwaka wa 2027 ni nini nyingine tutapata. Tutaenda sote tunaanza kung'ang'ana mikutano ya suku, tunataka tufike tuchukue kiti ambayo iko na naibu wa rais. Wale wengine wanarusha ndoana katika ziwa kushika wale samaki wengine wamebaki katika ziwa. Hivyo no ithuĩ tũriatega samaki thamaki iria igĩkabu-inĩ. Ũguo nĩ wega kweli? Kwa hivyo nasema naibu wa rais, sijaongea kwa muda mrefu na sitaenda zaidi hapo, lakini mimi sitakwambia mengi, lakini najua Kirinyaga mahali niliko. Kwa sababu hao watu walipotuchagua mimi, wewe na rais, hatukupoteza kura katika police station yote Kirinyaga hii. Ni kusema tuna wafuasi. Tuko nyuma yako, ukisema tupige kona tutapiga, uendelea kushikilia rais, na mwenye ajui aende asome Exodus, kitabu ya Kutoka 17. Inasema kwamba Musa wakati alikuwa na shida, alikuwa anashikiliwa mikono na Aaron na Huri ndio waweze kuwaokoa wana Israeli ambao walikuwa na vita na Waamaleki. Leo sisi ndio Waamaleki twakushika.